Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye
1,978 ambayo ipo kwenye rekodi zetu kwa miradi ambayo tuliipa usajili na mingine ilitekelezwa, kuna mingine inaendelea kutekelezwa. Miradi hii yote ina thamani ya jumla ya dola za Kimarekani bilioni 175 na 245 bilioni, na tuna uhakika kwamba kwa kasi hii ambayo tunakwenda nayo, na mwenzetu Comrade Shaka Hamdu Shaka ametoka kutoa takwimu hapa, ndani ya miezi 6 tu ya uongozi wako tumesajili miradi 164 pale kwenye kituo chetu cha uwekezaji ambayo thamani yake ni dola bilioni 3.5, ambayo ni mara zaidi ya karibu 20 ya thamani ya miradi ambayo tulisajili mwaka wa nyuma yake. Sasa tulikuwa na miradi 133, lakini thamani yake ilikuwa kama dola milioni 560 hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni kidogo sana. Mwaka huu pamoja na corona, lakini kasi yako na dhamira yako ya kuifungua nchi na kukaribisha kila mtu imeleta matunda. Na tunaamini Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wako tutaendelea kupigana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunaendelea kutimiza majukumu ambayo umetupatia, lakini zaidi kwenye kukuza uwekezaji kwa sababu ya faida ambazo tunazifahamu. Vijana wengi wanahitaji ajira na taifa lote imara huwa konsani ya kwanza la kila taifa ni kutengeneza fursa za ajira kwa watu wake. Na hilo jukumu Mheshimiwa Rais umetupatia sisi wasaidizi wako, na ninakuahidi hatutakuangusha. Lakini pia tunatakiwa tutanue wigo wa walipa kodi kwa kuwa na shughuli nyingi za kibiashara za aina hii, ili kodi yetu ikusanywe nyingi, tujenge barabara nyingi kama Mheshimiwa Makalla alivyoomba hapo kwa upande wa Kigamboni, tuweze kuhudumia elimu bure, lakini pia kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali za kijamii zinaendelea kuimarishwa. Lakini ziko bidhaa Mheshimiwa Rais ambazo kawaida tulikuwa tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo kwenye import bill, kwenye urari wetu wa biashara za kimataifa, upande wa current account tunasema import bill ilikuwa ni kubwa kwa bidhaa ambazo tungeweza kuzalisha hapa ndani, ambapo moja inatuhakikishia kutunza fedha za kigeni tusipeleke huko nje, lakini ya pili pia kupata fedha za kigeni kwa kuuza sisi pia huko nje. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunaamini kabisa kwamba madhumuni yetu kama nchi ambayo unatuongoza siku zote katika kuyafikia ni pamoja na kukuza uwekezaji ili tuweze kujenga msingi wa uchumi wetu. Mheshimiwa Rais, leo uko hapa na tunakushukuru sana. Tunajua una ratiba ngumu. Tulikuomba uje kufungua kiwanda hiki. Hiki kiwanda bahati nzuri wamiliki wametoa historia yao na Watanzania watakumbuka hii kampuni ya Elsewedy Electric ndio wanashiriki kujenga bwawa letu la Mwalimu Nyerere upande wa umeme. Na wakati tunawahudumia wakati ule pale TIC tukawaambia kwamba mnajenga hiyo sawa, lakini vifaa vingi tunaagiza kutoka nje, transformer, waya, hizi accessories mbalimbali ikiwemo insulators na hizi mita za umeme hizi za luku. Kama mnaweza kufanya hivyo kwenu, kwa nini msije kwetu? Kwa kweli Mheshimiwa Rais, naomba nimshukuru sana Engineer Ibrahim Kamar ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambaye na yeye akamshawishi Mheshimiwa Engineer Ahmed Elsewedy ambaye ni mmiliki, ametoka kuongea hapa, wakasema tumeamua tunajenga kiwanda. Bahati nzuri sana wakaja hapa wakanunua hili eneo kutoka kwenye kampuni ya Kigamboni International Business Center, wakapeleka Wizara ya Ardhi, katibu mkuu wa ardhi, tena wakati huo alikuwa kamishna wa ardhi, akatoa hati kwa TIC, na mimi wakati huo nikiwa TIC nikatoa derivative title kuwakabidhi ndugu zetu wa Elsewedy Electric ili waanzishe ujenzi wa hiki kiwanda. Na nishukuru pia waliamua katika ile manufaa ya watu wa ndani, kuwanufaisha pia watu wa ndani. Wajenzi wa kampuni hii Mheshimiwa, wa jengo hili Mheshimiwa Rais, ni kampuni ya Advent Construction ambao wako hapa leo. Nafikiri unaweza ukasimama pale kama unanisikia, ambao wamefanya kazi nzuri ndani ya muda mfupi sana. Na hii tunasema wenzetu wa Elsewedy wanarudisha hizi fedha hapa hapa Tanzania. Wangeweza kuleta kampuni ya kwao wakajenga hivi alafu pesa wakaondoka nazo, lakini wameweka kampuni ya ndani, wameipa tenda na inafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rais, hawa wenzetu walipata bahati ya kukutana na wewe.
Siku ya tarehe 13 mwezi Agosti, mtendaji mkuu na mmiliki alikuja Dodoma kuja kukuona na alikuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais, kwa jinsi ambavyo nchi unaipeleka sasa, jinsi ambavyo unazidi kufungua milango, yeye amehamasika. Na sio tu kwamba anaendelea kuwekeza hapa, atawekeza kwenye miradi mipya 7 yenye thamani ya shilingi ya dola bilioni 3 hapa Tanzania. Na Mheshimiwa Rais ulitoa maelekezo kwamba ndani ya miezi 3 tuweze kukaa naye na kuona hayo maeneo tuandae vizuri na kuhakikisha kwamba tunamfanikisha. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais, naomba nikueleze tu kwamba tulifanikiwa kufanya mazungumzo, alileta timu yake kutoka nje, wakakaa na katibu mkuu wangu, wamekaa kama technical team, wamejadili sana na kukubaliana miradi 7 ya kwenye sekta mbalimbali ikiwemo ya nishati pamoja na industrial city ambayo imezungumzwa, ambayo bahati nzuri wakapata eneo la Chekeni Mwasonga hapo mbele kidogo tu kutoka hapa, eneo la ekari kama 500 ambayo inamilikiwa na watu 6 ambao kati yao wakaiteua kampuni ya Property International ambao wako hapa wawasimamie kwenye majadiliano. Na bahati nzuri wamefikia mwafaka na wakahitaji tu maeneo fulani fulani serikali tuwafanikishe wale wauzaji ili hatimaye huo mradi uanze. Kwa Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie kwamba technical team yetu imefanya kazi vizuri sana na tunaongea kidogo na Mheshimiwa Mwigulu, tutamalizana malizana karibuni ili huu mradi wa Industrial City uweze kuanza pale. Huyu ndugu yetu Engineer Ahmed El Swidi, Mheshimiwa Rais amekutamkia na amekuahidi, na mimi nitaendelea kumfuatilia. Anasema anataka Tanzania iwe ndio nyumbani kwake kwa pili baada ya Misri. Na huyu bwana amewekeza kwenye nchi zaidi ya 22, nchi mbalimbali zikiwemo za kwetu Afrika, lakini ameamua chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais anaifanya Tanzania kama ni sehemu ya pili. Kwa hiyo kutoka hapa ndio atatanuka kwenda kwenye nchi zingine. Na leo asubuhi nimemwambia kwamba na hii nikamwambia na hii nakuchomekea kwa Mheshimiwa Rais, na nikamuomba Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi amtafutie kiwanja sehemu nzuri beach huko, ajenge nyumba yake nzuri ya kifahari, ili miezi 6 anakaa Misri, miezi 6 anakaa Dar es Salaam. Na amenikubalia. Uongo kweli? Amekubali. Lakini Mheshimiwa Rais, ulienda nchini Misri karibuni. Ametoka kuzungumza hapa Mheshimiwa Shaka. Uongozi najua kwamba tunakumbana na mambo mengi. Kuna maneno mengi ya kukukatisha tamaa Mheshimiwa Rais. Mimi nikusihi sana. Watu wanaona, Watanzania wanaona unachokifanya. Sisi tuko pamoja na wewe. Safari yako ya Misri juzi tu imepelekea juzi kuamkia jana saa 5:15 usiku tumepokea ndege iliyokodishwa ya wafanyabiashara wakubwa, wale wakubwa kabisa 40 pamoja na wasaidizi wao, jumla ya watu 111 kwenye ndege moja. Wanasema tunakuja kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na sio tu hivyo tu, wakiongozwa na waziri wa nyumba, nishati na maendeleo ya makazi, ndugu yangu Dr. Essam Algaza. Kwa tuliwapokea juzi usiku, tukafanya mazungumzo pale na wakasema kabisa kwamba kwenye hiyo industrial city ambayo itaanzishwa pale na mwenzao Engineer Swidi, wao makampuni 40 watakwenda kuwekeza viwanda 40 kule ndani. Na tafsiri yake Mheshimiwa Rais, kama ikitokea kila kiwanda kiajiri vijana 500 tu, maana tunaenda kuwa na vijana 20,000 wataajiriwa kwenye industrial city moja. Na baada ya ziara yako kule nchini Misri, Engineer El Swidi amekuja na mawazo tofauti. Anasema mwanzo ilikuwa ni industrial park, sasa amesema anataka kuweka industrial city, ni mji kabisa anataka kufanya. Na amewavuta wenzake wengine akiwemo mdogo wake, amepata eneo hapa jirani tu, lakini pia tunao wawekezaji wengi pale ambao wana dhamira kutaka kuwekeza. Na kuna mmoja jana ameahidi ataka kuanza kufanya blending ya mbolea kabla hajaingia kwenye upande wa uzalishaji wa mbolea. Jambo lingine la faraja sana Mheshimiwa Rais, kwenye hii timu ya watu 111 wako waheshimiwa wabunge wawili kutoka Bunge la Jamhuri ya Misri ambao na wao ni wafanyabiashara. Wakasema tunataka tuje kuungana na juhudi za serikali sisi kama watu wa bunge Tunataka sisi tuonyeshe kwamba tuna uwezo pia wa kuchangia kwa upande wa kiuchumi. Mheshimiwa Rais, kabla sijakuomba uje kuongea na Wanatanzania hapa, nitaka niseme jambo moja tu. Watanzania, Mheshimiwa Rais ameamua nchi yetu tuendelee, na kuendelea kunahitaji kujinyima, kunahitaji kujibana, lakini pia lazima tuwe na uthubutu. Mheshimiwa Rais anathubutu, sisi tuhakikishe kwamba tunamuunga mkono. Mheshimiwa Rais, kuna maneno mengi ya kukurudisha nyuma, mengi ya kukufitinisha na wasaidizi wako, mengi ya kukuchonganisha. Mimi nikuombe Mheshimiwa Rais, ziba masikio, songa mbele, sisi wasaidizi wako tupo, tutakuwa na wewe, tutapambana usiku na mchana, tuhakikishe kwamba yale ambayo umeyapanga wewe, yale ambayo yamepangwa kwenye ilani ya CCM ya uchaguzi tuweze kuyatimiza. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru, nikuombe kabla sijakuita niweze sasa kumkabidhi rasmi ndugu yetu Engineer Ahmed El Swid cheti cha kusajili mradi wake wa Industrial City pale Chekeni Mwasonga, ambao utaanza karibuni baada ya sisi taratibu za kiserikali kukamilika hapa, kama ishara ya hakuna kulala. Sisi tumeamua Mheshimiwa Rais, hatulali. Hiki cheti kimekamilika jana. Tunaomba tumkabidhi rasmi mbele yako ukishuhudia kama sehemu ya juhudi zetu sisi kama serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Engineer Swid, please come forward. Please come forward. Yes.
Wanasogea pale jirani ili wakabidhiane. Naam, anamkabidhi Mheshimiwa Rais, naye anamwambia hizi ndio taarifa za kweli za Tanzania. Pigeni makofi mengi na vigelegele tafadhali. Jambo la mama, jambo la mama. Misri oye! Tanzania oye! Asanteni sana, endelea.
Sasa Mheshimiwa Rais, nikuombe uje kuongea na Watanzania, wana hamu kubwa ya kukusikiliza, lakini pia na sisi wasaidizi wako tuko tayari kupokea maelekezo yako ili tuhakikishe kwamba wimbi hili ambao umelianzisha la ujio wa wawekezaji wengi wanaofurika usiku na mchana tunaliendeleza na kuweza kupata mafanikio ya nchi yetu.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.